Wa serikali katika mikoa yenu wapo chini yenu, na shughuli ya kuongoza au kuchunga watumishi wa serikali ni shughuli kubwa, kwa sababu tunajua yanayotendeka huko mikoani na watumishi wa serikali. Sasa wakifanya vyema ni nyinyi, wakifanya vibaya ni nyinyi. Kwa hiyo mna shughuli nzuri huko ya kwenda kufanya. Lakini zaidi ya hapo, nyinyi ni kiungo muhimu kati ya serikali za mitaa na serikali kuu, makatibu tawala wa mikoa, watendaji wote wa wilaya, wale madedi, nyinyi ndio viongozi wao, wanakutizameni nyinyi na nyinyi ndio wachungaji wa madedi. Kwa hiyo matumizi mazuri yakitokea huko ni nyinyi makatibu tawala, yakiwa mabaya ni nyinyi makatibu wa tawala. Yakifata sheria tunazozisema 10% iende kwa makundi haya, haikuenda ni nyinyi mmesimamia vibaya. Tukisema 40% ya mapato ya halmashauri yaende kwenye maendeleo, haikwenda, ni nyinyi mmesimamia vibaya. Kwa hiyo mna kazi kubwa kidogo ya kwenda kufanya, lakini kama alivyosema Waziri Mkuu, darasa linakuja, mtakwenda kuelezwa kwa urefu kuhusu hayo. Nizungumze kidogo kuhusu 46% ya wanawake. Hapa tumefanya affirmative action, lakini si tu affirmative action. Nimefanya hivi nikijua kwamba wanawake mna uwezo mkubwa wa kwenda kuifanya kazi hii. Hamna sababu ya kwenda kuwa wanyonge. Kwa hiyo nimewaweka 46% kwa makusudi, kwa sababu huko mnakokwenda kunatakiwa uadilifu, utendaji uliosimama vizuri, uaminifu, lakini na unyenyekevu kwa watu, sio kwa mabosi zenu tu, kwa watu pia, wananchi wa kawaida. Na kazi hii wanawake mnaifanya vizuri sana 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 sana, tukilinganisha na walipokuwa marasi wengi wanaume. Sasa huu ni mtihani kwenu, tuone sasa mabadiliko au tofauti itakayojitokeza. Walipokuwa marasi wengi wanaume na sasa hivi mko karibu sawa kwa sawa, tuone impact ya hilo. Kama hakuna impact, basi tunaweza kuamua vinginevyo huko mbele, lakini msije mkapiga kelele. Lakini upande wa pili ni kwa wakuu wa mikoa wanaume, na hapa nataka niite mikoa, kila mkuu wa mkoa asimame na rasi wake, tuone pea zilivyosimama. Na nianze na Arusha. Arusha ni okay na Kihamia. Angalau hii pea iko moderate. Dar es Salaam, Makala, aha, na Rugwa. Kuna moderation lakini Makala yuko juu kidogo. Kwa hiyo tutakuja kuangalia anavyokwenda. Dodoma, Mtaka na nani? Aha, Mtaka na Fatuma. Pwani, Tumbo na nani? Mkuu wa mkoa wa Pwani hayupo? Anaumwa? Ni nani vile? Abubakar. Abubakar, okay. Morogoro. Morogoro aliyesimama ni DC au ni Shigela yuko wapi? Mfupi sana sikuoni, umejificha nyuma ya kamera. Kwa hiyo ni Shigela na Mtunguja, si ndio? Haya. Iringa? Aha. Wow. Ehe. Haya. Alafu Ruvuma. Ruvuma ni Buge na nani? Nani kule nyuma? Ah, okay. Na we jeshi pia? Huyo wa nyuma sio jeshi. Mkuu wa mkoa wa jeshi. Haya, sawa. Mtwara jeshi na nani? Rasi wa Mtwara. Ni nani unaitwa? Ah, okay, we ndio Malela. Okay, sawa. Tanga. Malima na nani? Ah, ni wewe Pili. Sawa. Kilimanjaro.
Shekilage na Kagaigai. Mwanza, kibiriti na petroli. Haya. Kagera, jeshi na nani? Aha, Kamuzora. Okay, haya. Simiyu, Kafulila na nani Simiyu? Aha, sawa. Shinyanga. Aha. Geita. Kigoma. Aha, Mchata na nyinyi mmezoeana. Aya, asante. Rukwa. Bouncer. Aya. Katavi. Rasi na mama ndio mkuu wa mkoa, si ndio? Oh, sawa. Manyara. Nyerere na Mputila. Mtapula. Haya. Njombe. Engineer. Aha. Sawa. Tabora. Happy na Makungu. Sawa. Mara. Okay. Sawa. Mbeya. Aya. Lindi. Patamu sana. Sawa. Songwe. Songwe Mgumba na nani? Nani unaitwa? We mzoefu sana. Haya. Singida. Aya. Nimewasimamisha nione mambo yatakavyokwenda kuwa huko. Kama ni msomi mzuri wa sociology, sura zinakwambia kutakuwa na nini huko. Na ndio maana vosimama mkuu wa mkoa wa Mwanza na rasi wake, nikasema kibiriti na petroli. Huyu huku Ngusa mkimya, lakini ana zake. Yule kule mripukaji. Kwa sasa sijui kutakuwaje huko, lakini tunawaangalia. Ile mikoa ambayo kuna wanawake kwa wanawake, ile bibi usinibabaishe nisije nikaisikia pale, nyinyi sio wanawake, ni mkuu wa mkoa na rasi wako, na hamna sababu ya kwenda kupapurana huko. Mkenda mkifanya hivyo mnanitia aibu mimi. Manake yatakayosemwa ndiyo shughuli ya wanawake. Tulijua tu wanawake wawili hawakai pamoja. Why msikae pamoja? Mbona mnaolewa wawili mnakaa pamoja? Why not kwenye kazi msikae pamoja? Kwa hiyo muende mkachape kazi wanawake kwa wanawake. Hiyo mikoa naitegemea sana. Nione impact ya kuweka wanawake wawili mkoa mmoja. Kazi ziende, spidi iende. Nataka kuona hiyo result. Wakuu wa mikoa waliowekewa marasi wanawake hawa ni wafanyakazi, ni maofisa, ni wasomi, ni kila kitu kama mlivyonyie. Sasa mkienda huko usinibabaishe, wewe si mwanamke tu. Aliyekwambia nani mwanamke ni tu? Wewe ulizaliwa na nani? Ulikuzwa na nani? Na sasa hivi unatuzwa na nani? Aliyekufanya uitwe baba ni nani? Kwa hiyo mambo ya kwenda kudharauliana yasiwepo. Tumeweka asilimia karibu zinalingana, kafanyeni kazi. Nchi hii itachangiwa na kila mtu, kila Mtanzania. Nilishawahi kusema, wa jinsia yoyote, wa imani yoyote, wa itikadi yoyote ataingia na kuchangia nchi hii. Lakini pia kwa ule mkoa ambao mkuu wa mkoa ni Queen. Queen yuko wapi? Mkoa gani wako vile? Iringa. Tuna experience ya Kilimanjaro. Tulipomweka Mghwira walimpa shida sana madisi wake. Wakina nani, Agnes, simama. Agnes ambaye sasa nimekupandisha kwa mkuu wa mkoa.
Lakini kule mlimpa shida sana. After all, we sio mwenzetu. Kwanza ulitoka wapi? Aliyekuleta hapa amekosea. Rais huwa hakosei. Tunawavuta hao kutoka vyama vingine waingie, nao ni Watanzania. Na kila tunayehisi ana mchango wa kutoa tutamuingiza. Kwa hiyo muende mkafanye kazi wote sawa kwa sawa, mkaheshimiane, mushikane, mjenge ushirikiano, mpendane. Na ninaposema mpendane, wakuu wa mikoa na warasi wanawake kwa wanaume, sikusudii yale. Nakusudia mkapendane kwenye kazi, mchape kazi. Mkienda mkifanya yenu, vyombo vinakutizameni, mimi langu ni maamuzi. Kwa hiyo naomba sana mkashirikiane, mfanye kazi, wananchi wanawategemea. Wananchi wanatarajia mengi. Tulipita kusema mengi, tukaahidi mengi, na wakwenda kuyatenda hayo ni nyie. Kuna wale ambao tumewabadilisha vituo. Tumewabadilisha si kwamba mlitenda mabaya kwenye vituo mlivyotoka, lakini kubadilika ndiyo kukuza nini uzoefu, lakini pia kunakupa hamasa ya kwenda kufanya kazi eneo jingine, kusoma zaidi, kujifunza zaidi. Ukikaa pale pale umezoea, hutafanya vizuri. Na ndio maana tumewabadilisha badilisha ili muende mkatumikie kwengine. Na yale ya kule unakotoka, kama ulikuwa mchapaji mzuri, kama ulikuwa nini kule unaacha, unakwenda na mazingira mapya. Unakokwenda huku bado hawakujui, nenda na mazuri, acha mabaya yale kule ulikotoka. Na ndio maana tumewabadilisha. Kuna ambao hawakuwa kwenye position yoyote, lakini tumeona wanafaa, tukawaibua. Mmeingia huko, kaonesheni kwamba mlikwenda kupumzika, sasa mnakwenda kuchapa kazi. Kina Batilda na wenzio, nendeni kafanyeni kazi, onesheni mnaweza kufanya kazi. Nimelaumiwa sana, huyu alikuwa balozi, kwa nini kamshusha? Hukushushwa. Urasi ni dhamana kubwa, nenda kafanye kazi. Kwa kama ilivyosema, kuna matarajio mengi wananchi wanatusubiri. Kwa hiyo tunatarajia mtakwenda kuwa washauri wazuri, lakini mtakwenda kusimamia kuwahudumia watu kwa vizuri. Mnakokwenda kuna mazonge mengi ya watu. Kama serikali tumejitahidi sana awamu kwa awamu kupunguza shida za wananchi, lakini kwa sababu wananchi wanazaliwa, wanaongezeka na shida hazitaondoka, bado zipo. Lakini kuna migogoro kama alivyosema makamu wa rais, hiyo ipo siku zote, haiishi, haiondoki. Kwanza, migogoro ya mirathi. Kuna mivutano mikubwa sana na migogoro mingi sana ya mirathi kule.